Exclusive.
Kila kazi ina changamoto yake. Nafikiri babangu alishaikutana na rumors mtaani ambazo zinasema, kwanza kutoka kwa wasanii wenyewe, wanasema kwamba baraza limekuwa mstari wa mbele sana kwenda kufungia kazi za wasanii, zimekuwa front, lakini sio kutetea haki za wasanii. Hiyo kwanza mzee wangu tushawahi kuisikia sehemu yoyote?
Baraza lipo kwa ajili ya kusimamia na kutetea wasanii. Alafu anayesema kwamba kazi ya baraza ni kufungia tu, si kweli. Kwa mfano kama nani msanii anatukana kwa mfano kwenye mitandao na ni kama ni kuinajis sekta ya sanaa, na sheria zipo, kanuni zipo. Kwa hiyo utaona kukuta labda msanii ambaye amefungiwa kwa mwaka mzima atakuja labda ni mmoja. Sasa majukumu ya baraza, tunakaguliwa kila mwaka na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, wa hesabu za serikali, ambapo baraza limepata hati safi. Sasa unadhani kwamba kweli CAG angekaa kimya tu aone kwamba baraza, kazi ya baraza ni kufungia? Au nani hii wizara yenye dhamana, waziri, yale anayozungumza kwenye bunge, na ndio maana tunapewa bajeti ya hela ya serikali, tumeajiriwa hapa, tunalipwa mishahara. Kwa hiyo kazi ya baraza sio kufungia. Na bahati mbaya, unajua taarifa ni kile kitu wakati mwingine ni kibaya kibaya, au ndio news yenyewe. Unajua mmesoma masuala ya habari kwamba mbwa kumuuma mtu sio habari, lakini mtu akamuuma mbwa ni habari hiyo. Kwa hiyo kufungia nyimbo, kumfungia msanii ambaye amefanya makosa ndio inaonekana kama ni habari, na kila kitu kinachotoka kwenye media bahati mbaya nani. Kwa hiyo tuna program nyingi sana ambazo baraza zinazifanya, ikiwepo na hili la leo halina uhusiano. Kuna mmoja akawa anazungumza pale, Twanga Pepeta mkiifungia, jamani, baraza sio lililetea corona. Na wala hatujafungia kwamba watu wasifanye kazi kwa sababu ya janga hili, na ndio maana tunakuwa kimsingi tunashirikishana. Kwa hiyo kimsingi nitoe tu hofu watu wasidhani kwamba kazi ya baraza ni kufungia, lakini baraza limepewa miongozo ambayo ni sheria, tena ni sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 1984, na ikisomwa na marekebisho yake ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2000, ndio miongozo. Kwa hiyo ukikiuka hizi taratibu tutachukua hatua kutokana na kwa nia njema tu, ili usije ukanajis kazi ya sanaa.
Nyinyi kama wazazi wetu kwenye sanaa hadi habari pia tunawategemea. Tunakerewa kiasi gani na tunapoona mtu tunamrekebisha leo, kesho anarudia kufanya vile vile? Maybe ni kama mara ngapi akifanya hatuwezi kumsamehe tena?
Inategemea, na mara nyingi mmekuwa mashahidi kwamba wasanii wanafanya makosa na tunawafungia, tunawafungulia, na watu wengine wakuwa watulaumu kweli kwamba huyu amefanya kosa hili, mmemfungia, alafu baada ya muda mnamfungulia hata wiki moja, alafu mnakaa tena mnamfungia, mnamfungulia. Lengo la baraza sio kufungia. Kwa mfano huu tu utajua kwamba baraza ni sawa kabisa na mzazi. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumpiga mtoto viboko kwa kosa alafu akafurahi sana moyoni. Anafanya vile kwa nia njema ya kumrekebisha yule mtoto. Lakini mtoto akikiri lile kosa akaomba radhi, kwa nini usimsamehe? Na tujue kwamba kazi ya sanaa ni kazi kama kazi zingine, na ndio maana inatokea hili kwamba namna gani inatokea. Ni kweli inakera, lakini hakuna formula kwamba akose, unaangalia, kwa sababu lengo la baraza ni kuwasaidia wasanii waweze kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na ukiangalia kwenye kazi ya sanaa ni swala mtambuko, linagusa maeneo mengine. Kuna wasanii walishawahi kuvunja sheria za masuala ya fedha, ambapo kimsingi sisi tunakuwa na wajibu wa kunani. Wengi wanakosa, wanavunja labda sheria ya makosa mtandaoni, tunakaa nao kwa sababu Baraza la Sanaa ni mzazi wa wasanii na wadau wa sanaa.
Kuna sehemu nilipita nikakuta kuna story fulani hivi watu wameshare kwamba Dudubaya Alikosea, akagundua kabisa amekosea, akaja kwa wazazi wakamrekebisha, akarudi pia akakosea tena mara ya pili, akarekebishwa, akakosea tena mara ya tatu. Inasemekana mara hii imekuwa vigumu sana wazazi kumsikia mtoto wenu. Na amedai kabisa, amekiri kabisa kosa lake, lakini bado kuna uzito.
Asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu, lakini baraza lina taratibu zake zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na baraza likishatoa adhabu ya aina yoyote kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, msanii yoyote au mtu yoyote aliyepewa adhabu na baraza kwa mujibu wa sheria ni kuishaitaja, anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana. Hata unakumbuka kwamba mara kadhaa Dudubaya alipokosa alikata rufaa, akaenda akakutana na waziri, tukawa tumekaa kwenye kikao, akakiri, alafu akafunguliwa. Lakini ndio hivyo kwamba sikio la kufa wakati mwingine alisikii dawa, na sio lengo kwamba baraza sikio lisisikie dawa, kwa sababu lengo ni kwamba wasanii wafanye kazi, lakini kwa kuzingatia utaratibu na kufuata hizo kinachotakiwa kufuatwa. Na tunaomba wasanii wasitukane kwenye mitandao, kwa sababu yeye kimsingi kuna nafasi na wajibu wa msanii. Kwa hiyo kilichotokea sio kwamba kimefurahisha sana baraza au kitu tunakishabikia sana, hapana. Tunaumia sana kwa sababu huyu ni msanii ambaye tunatarajia kwamba aweze kufanya kazi ya sanaa kwa kuzingatia utaratibu, na yeye ni kioo cha jamii au jamii inamtegemea, na ukiangalia kwamba kazi ya sanaa walaji wake ni jamii kuanzia watoto. Kwa hiyo kimsingi ni swala la kurekebishana tu, sio kwamba safari hii baraza limeamua, hapana, au safari hii tutamkomesha huyu. Kimsingi tunaumia sana kwa kitendo cha msanii yoyote yule anapokosa, lakini lazima tufuate sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa ambayo ni sheria ya Bunge.
Tukizungumzia sanaa, sanaa ina vitu vingi sana. Sanaa ina utani ndani yake, ina majigambo, ina maigizo, ina vichekesho. Lakini this time around kuna kitu ambacho kimekuwa kama tofauti kidogo. Mchekeshaji Idris Sultani, kuna kitu alijoke as kama sanaa yake inavyomruhusu utani, maigizo. Kimekuwa kitu kikubwa sana na kimempelekea this time around yupo sehemu fulani hivi ambapo mambo yanazidi, mambo yasofiki, mambo yawe vizuri. Lakini rumors pia zinasemekana kwamba baraza ambao ni wazazi hawako fronti kwenda kumtetea kwa chochote. Yani hawana ushirikiano naye kabisa.
Umenikumbusha wakati wa kuna sekeseke la kwamba wasanii walikuwa wamekamatwa shauri ya matumizi ya dawa za kulevya, na kwamba wale ni vitu ambavyo havipaswi msanii kuvifanya au taratibu hizo. Kwa hiyo kimsingi msanii hapaswi kuvunja sheria zingine, ni sheria za nchi. Na nipende kuwakumbusha tu kwamba kusema ukweli, hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Unajua sanaa, watu wanaochukulia kwamba sanaa unaweza kufanya chochote kile, wakati wowote, mahali popote. Nikuambie tu kwa upande wa sanaa kuna hizo taratibu, na wakati mwingine unaangalia hata audience yako au hadhira yako, na uangalie kwamba sheria zipi ambazo unaweza kuzivunja. Kwa hiyo wasanii sio wasanii tu, hata kwenye habari huwezi kuandika chochote tu ukakipeleka mahali popote. Ili lazima tulielewe. Na ukivunja sheria za nchi, mkumbuke kwamba nchi inaendeshwa kwa utaratibu. Nchi ina katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama. Hizo zinakuja zinazaliwa sera mbalimbali. Sera mbalimbali zinazaa sheria mbalimbali. Sheria zinazaa kanuni, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna uhuru kwenye sanaa unaovuka mipaka.
Na ndio maana nilikuwa nazungumzia kwenye eneo la sanaa kwamba unapofanya kazi ya sanaa lazima ujue mipaka, kuna ethics za kazi. Kwa hiyo hata kwenye sanaa kuna heshima, kuna taratibu, kuna miongozo, kuna sheria, kuna kanuni za kazi ya sanaa. Kwa hiyo tusifikirie kwamba baraza au mamlaka nyingine inaweza kwenda mbele, mtu anavunja na sheria zingine, inategemea na ni mamlaka zingine. Nimezungumzia swala la nchi kwamba kila mamlaka ina sheria iliyotungwa na bunge, na hiyo ukivunja sheria, ukivunja kanuni na hizo taratibu kwa sheria zingine za mamlaka zingine, unaweza kuchukuliwa hatua. Swala la msingi ni kufuata sheria na kufuata misingi ya kazi. Kama ni kwenye sanaa, fuata sheria, fuata kanuni, fuata taratibu, huku ukijua kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Tuko tayari kumtetea kwa namna yoyote Idris.
Sasa utamtetea kwa namna gani? Na unajua kuna, nikueleze tu kwa upande wa labda wa utaratibu wa kazi ya serikali. Kuna swala, kuna mamlaka hizo, kila kitu, kila mamlaka ina sheria yake na wanachukua sheria kwa mujibu wa mamlaka yao. Sasa utetezi hapa unakujaje kwa mfano? Ndio sema alafu amehitaji utetezi, lakini inasema kwamba swala la uhuru kuzingatia kwamba uhuru na mipaka ndio swala la msingi. Nasema hivi, unajua kuna mahali usitegemee kwamba kwa mfano unakuja unatukana hapa alafu useme mamlaka fulani na mimi niko chini yao initetee. Hapana. Ndio nasema kuna nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni. Ndicho nachokizungumzia. Sasa utetezi sijui kwamba unataka utetezi uweje. Je, kwa leo wale walichukua hatua wamevunja sheria? Hawajavunja sheria.
Uko ndani ya sheria.
Wako wanafuata sheria inayopelekea hapo. Niseme tu kwamba wasanii tuweze kulijua hili. Kwa na wakati mwingine unajua inategemea. Ndio nasema kila kitu kikitokea kinatokea kwa sababu, lakini kila mamlaka ikichukua hatua wanafuata sheria, kanuni na taratibu ambayo kimsingi inaunga sheria za nchi. Na ndio maana tunasema wasanii wote ni vizuri kuobserve sheria za nchi kwa ujumla wake.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini behind the camera mtu ambaye anakuwa anasababisha matukio yote unakuwa unaona kirahisi kabisa anaitwa Mshikaji IJ, the baddest brand kubwa, brand ya ghetto. Leo kuna kitu kikubwa na cha ziada nimejifunza kutoka kwa mzee wangu. Chukua hii, tembea nayo, itakusaidia pia. Hakuna uhuru usio na mipaka.
D Exclusive.